الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
طيب.
Alhamdulillah, ndugu yangu alikuwa na hamu sana kunisikiza mimi, na mimi nilimwata kwa sababu namjua atakuja yeye, kawaida yake huja kwangu.
طيب.
Kwanza kabla sija kuingia wewe, taka Muhammad. Muhammad ametuambia kwamba mtume balikuwa mahabash vakaya vakatedha ndani ya msikiti wa Mtume. Sijui kama kulifunguliwa night club, astaghfirullah, kwa kutedha isichoandambiwa nini, innal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allah illa nini, fala tad'u ma'a Allah. Leo hii tunaambiwa walikuwa watu wakaingia katika msikiti vaka inna
Wa anna almasajida lillahi. Wa anna almasajida
wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi
طيب.
ahad.
ahad.
Naam.
Jazakallahu khair.
Shukran, barakallahu fik.
Sasa leo tunaambiwa kwamba walikuwa watu wakatedha na Mtume Muhammad alikuwa nde, sijui hapa watu walikuwa kumtedhea nyani, naye hakuvekwa, alikuwa inde akaya, kisha akia akasimama dirishani hivyo tedha ndani ya msikiti. Na kawaida mtu akikuilia uwe kukutedhea uwe uwe kukutedhea katika majlis yeye akakutedhea uwe, lakini Mtume alikuwa inde. Kisha na Aisha naye akatoka naye akaa kwa dirishani naye akaa akaangalia watu msikitini utedha. Atuthubutishie, asitutolee mashairi, atuthubutishie kwa hadithi gani tunazo vitabu hapa tutafungua sasa hii.
إيه hadithi imetoa riwaya Sheikh.
Si time yako.
Ah, طيب endelea.
Ukia time yako utazungumza na utotosha.
Naam, thibitisha.
طيب.
Tumeomba ithbat, utuambie ni wapi na ukurasa.
طيب طيب endelea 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 endelea.
Pesa ni yako.
طيب.
Kisha katika ibada zote zinazofanywa katika ulimwenguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khudhu anni manasikakum.
اللهم صل عليه.
Mtu asiye katukua kwa Salim ama kwa mimi ama kwa mtu yoyote, ibada yoyote inayofanywa itukuliwe kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل
Hatutaki ibada za kutukuliwa kwa mashehe. Shekhe akiwa amefuata sunna tutamfuata, hakufuata hatuna haja naye. Twende banatuambia yule alinena kwamba isi tuko kwenye mkutano lakini hatuna time kwa sababu huu ni mwezi wa Maulidi, ni mwezi wa ibada ya Maulidi. Na alhamdulillah tunajua katika ibada za Maulidi, tunajua katika ibada miezi ya ibada Mwenyezi Mungu ameitaya, nitakuchaia mivili iye ananipeia watatu. Mwenyezi Mungu asema katika miezi ambao hatuna wasiwasi nao, na huu nao kama ulikuwa katika miezi nao tungekuwa nao tuuendeme. Asema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahr falyasum.
Aliyasoma
Sidhani hapa kama katika sisi akiuvona mwezi wa Ramadhani hafungi, na Waislamu wote hivyo kuhungoja kwa hamu, hauyaingia tayari kila mmoja ashaveka veka virago zake anaingia. Utaona misikiti imejaa Qur'ani, kila mmoja kwambia mimi majuzu. Kwa sababu gani? Amri ya Mwenyezi Mungu. Je, kuna Muislamu ana ikhtilafu hii? Hatukhtalifiani.
kabisa.
Nitakupa mwezi mwingine, Alhajju ashhurun ma'lumat, miezi ya haji ni miezi iliyo maalum. Mtu akishafaradhiwa yeye haji anakwenda. Leo kabla ya haji haijaingia, kila mmoja utamwona amewekewa daa, ndo wapi kukata tikiti, ndo wapi haji.
Haji.
Katika sisi tumeenda haji. Kwa nini wewe kupoteza pesa zako kwenda mpaka kule? Kwa sababu nini? Ni amri ya Mwenyezi Mungu.
طيب.
Sawa? Ni mwezi wa haji ukifika tunaenda wapi? Haji. Na mwezi wa Maulidi, kama ulikuwa ni mwezi wa Maulidi na ni ibada kama tunavyoitakidi, mtu akifanya Maulidi leo hii kuna watu masikini Mungu avatoe katika ujinga, hutoa mabudhi, magombe, mapesa, hukatia watu matikiti kusafiri kwenda mii mbalimbali kwenda kufanya nini? Kutarajia iye apate thawabu, lakini hakusoma ile khudhu anni manasikakum, tukueni kwangu imi ibada mnazofanya. Mtume ndiye alikuja kutufaridhia ibada.
Pagara paka mchu.
Kwa hivyo
Eh.
kama na hii nao ilikuwa ni ibada katika ibada katika za miezi isi, tungeambiwa jamani, yeye ikisikilia mwezi fulani tufanye nini?
Mimi kakao hapa katikati.
Tusomeni Maulidi.
Naam.
Je, kuna aya katika Qur'ani? Anijibu Sheikh Yusuf ndugu yangu aliyenitaka imi nene anipe aya ili ni ameniuliza mimi nizungumze, mimi namuuliza yeye aya, kwa sababu mimi naswali ni ibada iko katika Qur'ani, nafunga ni ibada iko katika Qur'ani, naenda haji ni ibada nimeamuriwa katika Qur'ani.
Weke hapo Muhammad hapo upande.
Maulidi jamani ni ibada si ibada?
طيب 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 طيب.
Ni ibada
Na wauliza nyinyi, maulidi ni ibada si ibada? Ama tuenda ntarabu? Niambieni.
ni ibada.
Ni ibada.
Twaenda ni ibada. Kama ni ibada anipe mwezi wa ibada, aliniambia yudhi wa maulidi anipe hapo. Sheikh tukua kisha kia atanrudia imi hiyo.
طيب.
طيب.
طيب، بارك الله فيك.
Okay.
Sio hakupa aya.
Ndugu zetu wanasema hapa kwamba Tumeamrishwa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea daraja ya kumsifu yeye, hakuturuhusu kumsifu kupita kiwango cha juu.
اللهم صل وسلم عليه.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim anasema, msinitukuze mimi kama waliomtukuza Manaswara kumtukuza Isa ibn Maryam.
اللهم صل وسلم عليه.
Hakika yangu mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Hakika yangu mimi ni mja, nasemeni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tunajua kasida zinazotungwa. Shona, kuna kasida moja ilikuwa takutoa Sheikh Salim ameniambia nisitoe, niilivie hapa. Siitoe wakati huu, itaharibu darasa. Kwa hivyo tutaitoa wakati itakapokusilihi.
إن شاء الله.
Kitu kingine, ndugu zetu wanasema kwamba wakati wanaposoma maulidi wakisimama, mtume anahudhuria. Kwa hivyo wanatoa heshima. Wanatoa nini? Heshima ya mtume. Tuangalie mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema nini alipokuwa hai. Na hii akitaka afungue Bukhari page 238.
طيب endelea.
Okay? Ni hadithi ambayo kwamba aende kwa kitabu cha kitabu cha tafsiri ya Ibn Kathir. Alipoitafsiri aya inasema waqumu lillahi qanitina, nitakupakisa. Ukienda kwa Ibn Kathir ukitafsiri, ukienda kutafuta tafsiri hiyo aya, kisa hiki kiko hapo ndani. Sawa? Sikia hicho kisa kilivyo. Abubakar na maswahaba wengine walikuwa wamekaa msikitini. Abubakar anasoma Qur'ani. Nani alikuja huyu anaitwa nani? Abdullah ibn Ubay ibn Salul, huyu mnafiki anajulikana. Akia akamwambia Abubakar, karibu moja kwa Abubakar, akamwambia Abubakar, tuambie. Yaani nataka uende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam umwambie.
Salamu alayhi.
اللهم صل وسلم عليه.
Ngoja. Akamwambia nataka niende kwa Mtume mwambie Musa alituletea Taurat. Isa akatuletea Injili na meza kutoka mbinguni. Daud akatuletea Zabur. Unaona? Na Nabii Allahi Saleh ametuletea ngamia wa kike. Mwambie Mtume Muhammad atuonyeshe miujiza yake. Ushanifahamu? Abubakar kusikia vile akalia sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia msikitini, Abubakar radhiallahu anhu aliwaambia masahaba, nukeni mpe mtume heshima.
اللهم صل وسلم عليه.
Ushanifahamu? Sikia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nini?
اللهم صل وسلم عليه.
Akawaambia, sikizeni. Mtume anazungumza mazungumzo haya, sikizeni, msininukie mimi. Akawapa aya, waqumu lillahi qanitina.
طيب،
Sawa, tunasema wakati mwalidi unasoma simameni, mtume anahudhuria nafsi yake, kwa hivyo tupeni heshima mtume. Mtume amekataa kupewa heshima ya kuinukiwa alipokuwa hai. Si uzee unampenda mtume, unampa heshima ati alipokuwa nini? Unamnukia. Fuata namna mtume alivyokuambia mfuate, usifanye kiasi kwa kisi chako kwamba mtume ana daraja juu, hatukatai, tunakubali, lakini nenda namna ulivyoamrishwa.
صلوا على النبي.
اللهم صل
Allahumma salli wa sallim
طيب طيب،
وسلم عليه.
alayhi.
Naam.
Sheikh Muhammad
Picha zipo.
akianza maudhui yake amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa aya hii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi,
اللهم صل وسلم عليه.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
maswahaba walikwenda kumvudha tukuswalie vipi? Yani maswahaba walikuwa hawawe, alivyosema kwa kauli yake, hawaisi vanswalie vipi? Mtume hakujibu, akaketi mpaka Mwenyezi Mungu akamwelezea avaswalie vipi. Sawa? Mwenyezi Mungu aliyetoa amri na aliyetuletea dini kuteremshia.
Sikutaja. Sawa, endelea, endelea, endelea.
Ngoja nizungumze bwana.
Utajibu baadaye, si sahihi.
Allah, time yako umemaliza.
Endelea, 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 endelea. Usiki yangu endelea.
Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye alikuja kutufundisha dini na Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye ndiye anayemtupa wahi alituambia isi tufanye nini? Alimwambia maswahaba tuseme Allahumma salli ala Muhammad. Sheikh Muhammad akwambia alivyoona vale hawataweza kusikilia kile kiasi chake cha kusikia, basi akawapa kwa kadiri yao. Sasa yani amaanisha kwamba ule shehe wao aliyoko kule sitaki kunchia ina huko ilikuwa anda jadi iye ndiye evao, yani kadiri ya nchume akaanza kunena jameni vale walikuwa hawaisi kadiri ya nchume, mimi tawapa kadiri ya nchume. Chandikani tari, chandikani nai, chandikani kasida. Yani Sayyiduna Abu Bakar, Umar, Uthman, Saad hawaisi hapa. Ataiva iye ule kwa kuchwa achi hapa hawezi kadiri ya nchume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremsha mtume, alimteremsha nani? Alimteremsha kwa kina Abu Bakar. Kwa sababu aiva hapa ndio kiasi chake, ndio venye kumnusuru. Eo isu ambao wale hawasikilii kiasi chake, kiasi chake ansikilia ni mwenye kupiga ngoma. Kwa hivyo hii atuthubutishie kwanza, sio kwa maneno, kwa hadithi kwamba mtume alisema kwamba hapa hawezi kiasi chake. Kiasi chake bil badawi Atupeleke huko.
طيب.
Sawa? Kisha ndugu yangu ameniuliza mimi nimemuuliza swali, nimemwambia miezi tumetaiwa, amesema ni mwezi wa Maulidi, mwezi nimempa akia yako mwezi.
Mashaallah.
Muhammad.
Kisha mimi nitamsaidia namna ya kujibu. Akia situsomee nahwi, isi achukua kusoma nahwi. Isi dalili yetu hapa nkutaka Maulidi atosee wapi? Alituambia ni Qur'ani, kwa hisani yako. Alituambia ni Qur'ani, anitolee aya katika Qur'ani.
Kwa dakika ziko bado 5.
Anitolee aya katika Qur'ani kama nilivyompatia mimi aya ya haji na saumu, naye nipe aya ya Maulidi.
طيب.
Bwana ule mwenye kudhama tapatapa na mwenye kuiva umai huogelea.
طيب.
Kabisa.
Dalili twazitoa kila saa, lakini tukirudi kule yale ya kwanza atukosoa, twajua shekhe, twende kimpango, twende ilmia, tutoa dalili sisi. Sheikh Muhammad, Mungu amjazie khairi, kidogo ulisaidia utapatapa, lakini kuna wengine amwatun ghairu ahyani wama yashuruna ayana yubathun. Na sikuja mimi mtu sitaki nisifiwe, mimi mwenyewe sikusema nimemaliza jamia, lakini watu wanisifu, wacha wajisifu, wala sikumwambia mtu anisifu, atajua mwenyewe anayenisifu. Sheikh Muhammad, umetutolea dalili kuwa talaa albadru alaina badru alaina, alipigiwa tari, lilipigwa kitwani bwana. Tari ilifanyaje? Ilipigiwa kitwani. Sijui kama nilisikia mimi au ni ili ni picha, lakini hii ni dalili Sheikh Muhammad alitoa.
Na mkuki ule wake.
Rudi kwenye kitabu cha Dhaif Ahadithi al-Qasas li Ibn Taymiyyah, Tadhkiratul Mawdu'at, safaha 196.
طيب.
Hii hadithi ni dhaifu, na moja katika udhaifu wake mwajua nyinyi,
Tupe.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia masahaba, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii. Yani mahala alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba walikuwa hawaruhusiwi kuinua sauti.
اللهم صل وسلم عليه.
اللهم صل عليه وعلى آله.
طيب. طيب.
Au hakuna mtu ajua hiyo Qur'ani shekh?
طيب.
Alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba haruhusiwi kuinua sauti yake, wacha kufanya fujo. Leo tuambiwa kuna hadithi Mtume alikuja akaketa akapigiwa tari la kito shaka aketi yetu, wasahaba hawakosa adabu shaka.
طيب.
طيب.
Hakuna adabu shaka. Qur'ani yasema msiinue sauti. Huja mwanamke tena. Thaniyan almar'a, mwanamke anakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakugusa mkono mwanamke, lakini mwanamke alikuja akamparaga Mtume kitwani. Na Mtume akawa haki zake ilikuwa wapi? Aisha alikuwa na wivu na Khadija alikuwa amekufa amezikwa. Aisha ana wivu na Khadija. Au hamjui hivyo Waislamu? Aisha Mtume akimtaja Khadija akifanya wivu na Khadija amezikwa.
طيب.
Aisha atakubali mwanamke ampande Mtume kitwani apige watari na Aisha amekaa tu. Aisha ana wivu.
طيب.
Jamani, huyu ni Mtume shekh.
طيب.
اللهم صل وسلم.
اللهم Hapana.
Mtume haparagwi na mwanamke shekh. Wacha Mtume, hata mimi na wewe siku mke wangu hakukubali mnaone mwanamke alikuja nipige gitari, mimi mke wangu atanyamaza shekh? Hawezi kunyamaza.
Hapana.
طيب.
Hapana.
Kwa hivyo hadithi tuchukueni. Ibn Taymiyyah ameidhofisha hii hadithi, hakuna hadithi kama hii, ni dhaifu.
طيب.
Kwa hivyo tukizungumza, angalie na mizani ya kuzungumza. Sisi twasema aya Mtume aliteremshiwa na twadai kuwa twenda kumsifu Mtume, twenda kumswalia Mtume na mengineyo. Haya mengineyo tutakatuambiwe ni kina gani? Kama mtu asemi nitakuja sema sasa mimi. Wakati unakuja tutasema hayo mengineyo, mimi nitaka kujua ni kina gani. Ndani ya Maulid kuna qasas za urongo ndani ya Maulid. Wewe wasema tu Allahumma salli wa sallim alayhi, leo nitatoboa mimi.
Toboa.
Nitatoboa.
طيب.
Ndani ya Maulid kuna qasas za urongo.
طيب. طيب.
Urongo hakuna, ma anzalallahu biha min sultan.
Kisha
Ndani ya Maulid kuna shirk, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpeleka mtume daraja ya Mwenyezi Mungu, naudhu billahi min dhalika.
ونعوذ بالله من ذلك. طيب.
طيب.
Barakallahu fika.
Ndani ya Maulid kuna kuwasifu watu ambayo kwamba hawastahiki kusifiwa.
طيب.
Na ndani ya Maulidi kunayo. Leo tutapakua, tuambiwa msiingie ndani ili zungumzeni kwanza, hufai fai. Tumewaambia Maulidi hayafai, mtume ilipoteremka aya vipi tutakuswalia? Yeye ndiye anayejua kama walikuwa masahaba hawataweza kumswalia, hawatakuwa na kadira kumswalia. Hizo tawilati hatuzifanyi kwa sababu tafsiri haikuelezea. Hatujui Sheikh Muhammad kwanza utoa wapi kwa masahaba walikuwa hawawezi kumswalia mtume mpaka ikabidi tuelezee, maana tuna tafsiri za hiyo aya tunkuja nazo, nataka tuambie tafsiri gani uliotoa maneno hayo yako, au wewe mwenyewe tu nao mara nyingine inawezekana mkanini kwa sababu upande huo hufanya.
kapewa kiasi yao. Twende mbele.
طيب.
Ndio.
Kwa hivyo Maulidi Mtume alivyotufundisha namna ya kumswalia ni vile tulivyosema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na mutupe dalili. Mwanazuoni wamesema kuwa ilipoteremka aya masahaba mpaka ikawa haiwezekani, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu atamswalia nyinyi, hata haina haja.
Shukran Sheikh Salim.
Jazakumullahu khair.
Barakallahu fik.
طيب طيب.
Yalla
Dakika 20. Alhamdulillah.
Salim, wengine watakuza zile kasida zile ambazo wengine wataja wafanye.
Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Usisahau inshallah mada yako.
Tuwashukuru sana.
Mada kali tuitaka hiyo. Toboa zote usibaki kitu.
Sasa
Tutakuongoza sisi.
tuwashukuru ndugu zetu.
Ya mwisho sawa.
Mpaka sasa tuna masaa mawili hapa takriban tumefikisha na yazidi. Naam. Dakika zangu zimeanza na watu wazungumza.
Naam, naam. Aiyo.
Anzisha tena.
Ah.
Anzisha tena.
Ongeza.
Anzisha tena.
Ongeza.
Ndio akimwambia hii ya kwenu ni ya mwisho
30 seconds.
Hukumnyamazisha lakini
na wale nao
Yusuf,
Endelee sasa.
naam, anza upya.
anza upya, funga.
Masha Allah. Kwanza ustadhi ndio maana nikamwita azungumze, tushirikiane katika mazungumzo.
Barakallahu fik.
Kama humpenda mwenzake basi usawa uko wapi? Insha Allah kesho tushirikiane katika maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha amenifurahisha sana, ametoa kilma cha Badawi. Ile sauti nzuri sana wallahi, ungevaa kesho kutwa lau ungekuwa, maana Mwenyezi Mungu anasema yazidu fil khalqi ma yasha, wanazuoni anasema ni sauti hasan. Wazijua katika zile maqamat, kuna maqam rasdi, kuna maqam bayat, kuna ajami. Wewe katika maqam hapo umepiga maqam nafikiri kama ajami hivi.
Mungu akuzidishie furaha. Mungu akuzidishie furaha inshallah.
Tuondoke katika masala haya tuje moja kwa moja. Akianza ustadhi bwana huyu Sheikh Muhammad, akianza tu aya kwanza akaikosa kosa, akasaidiwa na mtu wa nje. Ni makosa hivyo. Lazima ukija hapo ujue aya waisoma vipi, hadithi waisoma vipi, au usisome kama wenzako ambao kwamba hawawezi kuisoma hadithi Kiarabu kwa sababu kuogopa makosa atakayotolewa. Unaitafsiri straight moja kwa moja.
طيب.
Tushafahamiana sio? Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mimi sikukwambia mwezi huu mwezi wa ibada ni mwezi wa ibada wa kusifia Mtume. Sikusema hivyo. Ndugu yangu, umesema umenizulia uongo. Mimi sikusema mwezi huu ni mwezi wa ibada wa Maulidi.
Mzee huku.
Nimesema mimi niko busy, mwezi huu ni mwezi wa Maulidi ya Mtume. Sikusema ni mwezi wa ibada.
اللهم صل وسلم عليه.
Ibada sikutaja.
طيب.
Tushafahamiana sio? Kwa hiyo tuchunge sana wakati wa kuzungumza, tusizungumze ambapo kwamba hayamo.
طيب.
Kisha hiyo taka dalili mimi kumthibitishia kutoka kwenye katika Qur'ani, sijui kwenye hadithi ya Mtume kama sisi tumeuliza mpaka sasa hatujaona mtu kutuambia maulidi maana yake nini. Kama hamwezi mtuambie, sitaelezea.
طيب.
Sisi tunajua taelezea, tumekuja na vitabu na ilmu. Mashallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atubarikie zote. Sasa kama hamwezi kutuambia maulidi nini, masaa mawili jamani, si msema hatuwezi tu. Tutawaelezea maulidi maana yake nini katika lugha na katika sheria. Kisha tuwapiga mbio mbio, hule bwana kaingia katika masala ya kiamu, huyu bwana kaingia katika masala ya qasaid. Twasema jamaa, wanazuoni wa kimantiki wasema idha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiwa katika kitu kuwa ndani ya kile kitu. Wazungumza kuhusu glasi, zungumza glasi peke yake, sio mara umetoka kwenye glasi umeingia ndani ya maji, maji machafu. Kwanza tukubali glasi ni sawa, halafu tuangalie maji tuyatie, kama tembo tutoe, kama maji hakuna kawaida tukubali. Lakini sasa tukubali glasi au tushakubali glasi, kwani maulidi ni sawa? Hatujakubali mpaka sasa. Kwa hiyo tukubalini kwanza maulidi ni halal, maulidi au ni maulidi ni haramu, tule aya na hadithi. Kisha kama maulidi tumekubaliana ni halali, mtuambie qiyam, tutawatolea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba ziko wazi. Sasa huyu nani wakati wa Sayyidina Hassan bin Thabit alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ataka ameingia katika sehemu na Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki kuinukiwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam si kama mimi na wewe ndugu yangu, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi.
اللهم صل وسلم عليه.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha adabu ya kisawasawa, ni wa innaka la ala khuluqin adhim.
اللهم صل وسلم عليه. طيب.
Hapendi kunyanyukiwa nyanyukiwa ovyo ovyo, yeye akataza. Sasa hivi mtu akiingia hapa tukimuinukia, ikiwa ni mtu kidogo mwenye kufahamu, tusema kaeni kaeni, tushafahamiana. Lakini ikiwa ni mtu apenda fakhri, inukeni, mbona mjainuka wengine?
طيب.
Lakini Sayyidina Hassan bin Thabit akamjibu akamwambia, qiyami ala al-azizi alayya fardhun wa tarku al-fardhi ma huwa mustaqimu
Allah.
الله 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 الله.
ajibtu liman lahu lubun wa aqlun yara hadha al-jamala wa la yaqumu.
Allahu akbar.
Hasan bin Thabit anasema qiyami, mimi kusimama kwa sababu ya mtu kama huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, alayya wajibun fardhun, ni lazima.
Sallallahu alaihi
طيب.
Ajibtu liman lahu aqlun wa lubbun yara hadha aljamala wala yaqumu. Namshangaa sana mtu mwenye akili na mtu mwenye busara kisha aona uzuri kama huu au utume kama huu kisha asimsimamie.
صلوا على النبي.
Allahumma salli ala alayhi wa alihi. Kisha kuna hadithi za masala ya qiyam, lakini tukiingia katika masala ya qiyam utakuwa umetolea katika tuna hadithi karibu 10 masala ya qiyam peke yake. Mtume asema qumu lisayidikum hadha. Mtume yeye ndo amrisha katika hadithi, rawahu al-Bukhari hadithi hii.
طيب.
طيب.
Saad bin Muadhi, iangalia katika Bukhari au Muslim, Bukhari utaipata. Mtume yuamrisha qumu lisayidikum. Tena siku wa asayid maana nini? Asayidu man sada fi qaumi.
Leader.
Kiongozi ni yule ambaye kwamba yuko mbele ya watu wote. Sasa Mtume anaonyesha kuwa kumbe asaidu hufa kusimamiwa, ikiwa mtu kiongozi hufa kusimamiwa kisharafu. Sasa wakati yake Mtume yakataza, lakini wakati wa watu wengine kama Muadh na ziko nyingi nyingine, lakini kwa sababu sisi hatuzungumzi masala ya qiyam. Ikiwa tuzungumze masala ya qiyam tukubaliani maulidi yamefaa, lakini qiyam peke yake hatuikubali. Tushafanya, tutaanza maulidi kuanzia mwanzo, tukifika wala matama pale hatusimama. Sawa bwana? Kwa hiyo kwanza tukubaliane maulidi sawa, halafu tukubaliane glasi tumeikubali hili, kisha tuangalie tunachotia ndani. Kama maji tunaweza kunywa, maziwa ni vizuri zaidi, tembwa twalikataa sote.
طيب.
Namwachia ustadhi amalize malize mengine. Lakini turudi bwana, kwesani zenu bwana. Kwa dakika za mara mwisho umetuambia sio? Sijui tuingie katika kueleza maulidi nini?
Dakika yako ikimalizika utakatiwa.
Tuwatena sisi tupate kuuliza maswali.
Afadhali basi sasa, kwa sababu kuko sisi tutaka tujibu sasa hivi maulidi ni nini, tuseme kwa dalili.
Mtu mwenzako endelee.
Haya, mwenzangu endelee, kwa sababu
Tayeb.
Amani.
kuna mengi mengi mengine tutakayozungumza, lakini
Tayeb.
Barakallahu fik.
Nafikiri mambo yaendelea vizuri mpaka sasa, walillahi alhamdu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nifunge. Fungua. Uko wazi ili kutoka sasa hivi.
Ni mengi yalozungumzwa,
Au mlango kufunguliwa tosha huo.
ni mengi sana yalozungumzwa, walillahi alhamdu. Na al-akh Sheikh Muhammad ametutolea mambo mengi, naona alikuwa na pressure sana hapa na ukali.
Ule tosha pale kwa wazi.
Taratibu, tusende mbio, sio wakali inshallah. Haya ni mambo ya taratibu, watu elezeana, peana nasaha, haina haja kuja mkali kama utakupondana. Tayeb. Kwanza umezungumza kuwa mimi nimetoa dalili kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam
Allahumma salli alayhi wa ala alihi.
amewafundisha masahaba au masahaba walipoambiwa inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mimi kuwa nimetoa istishhadi kuwa Mwenyezi Mungu, masahaba Mtume alimngojea Mwenyezi Mungu amwambie. Mimi sijasema maneno hayo.
Tayeb.
Mimi nilisema Mtume alingojea kidogo kwanza, alikaa kimya kwa muda, kisha ndio akafanyaje?
Akajibu.
Na yote haya kwa kule kumrudishia Mwenyezi Mungu. Mtume kuwaambia warudishie nani? Mtume kuambia maswahaba semeni Allahumma salli ala Muhammad. Hii yote ni kuonyesha wazi kuwa swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna anaiweza isipokuwa nani anaiweza? Ni Allah peke yake. Ndio maana Mtume akafanyaje? Akamrudishia Mwenyezi Mungu, akamwambia semeni ewe Mwenyezi Mungu mswalie mtume wako. Sisi hatuwezi kumswalia mtume, hatujui namna ya kumswalia mtume. Na tayeb, takwenda kiharaka haraka. Alafu kuhusu habari ya mwanamke kupiga tari, al-akh Sheikh Salim, kuwa Mwenyezi Mungu au Mtume wa sallam ataridhika vipi mwanamke aje ampigie twari na nini na nini, mambo mengi umeleta. Lakini hapa tuambiwa
Sallu ala Muhammad.
وقد حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبيه قال رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم من بعد مغازيه فجاءت جارية سوداء فقالت يا رسول الله إني نذرت إن ردك الله سالما أن أضرب على رأسك بالدف فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن نذرت فافعلي، إن نذرت فافعلي. Ikiwa huyu sahaba asema Wa fi Mawarid adh-Dham'an ila Zawaid Ibn Hibban. Hiki ni kitabu cha Ibn Hibban. Asema Ibn Hibban, hadithi imepokelewa kwa isnadi ambayo kama imekamilika kisawasawa, haina udhaifu. Ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke alimjia akatia nadhiri, alimwambia Mtume, nimetia nadhiri mimi. Akaambia waqad hadathana Abdullah bin Buraida, imepokewa na Abdullah bin Buraida an abihi, kutoka kwa babake huyo Abdullah, babake huyo Buraida. Tayib, tulia. Kitabu Adh-Dham'an ila Zawaid ibn Hibban. Nakupa Sheikh.
Wakati wako utafika.
Qala raja'a Rasul sallam, asema alirudi Mtume kutoka katika moja ya vita vyake aliyokuwa amekwenda. Fajaat jariyatun sauda, akaja mwanamke au kijakazi mweusi hivi kidogo. Faqalat, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inni nadhartu an in raddaka Allahu saliman, mimi nimetia nadhiri lau Mwenyezi Mungu atakurudisha salama, an adriba ala ra'sika bidhafi, nikupigie twari juu ya nini kichwa chako.
Kichwa chako.
Faqala Rasul sallam, Mtume akamwambia in nadharti faf'ali, ikiwa umetia nadhiri basi fanya nini?
Upite.
Pitisha. Ni nadhiri hiyo umetia wewe, pitisha. Akapiga twari lile. Wa hadha alhadithu isnaduhu jayyidun kama qala alhafidh ibn al-Mulqin fi kitabihi Tuhfatul Muhtaj.
Tayeb.
Alhadithu isnaduhu jayyid, ametuambia hadithi isnadi yake ina nguvu, iko sawa kabisa, na amepokea Al-Hafidh Ibn al-Mulqin fi kitabihi Tuhfatul Muhtaj. Kwa hiyo na huyu mwanamke alikuja akapiga twari juu ya kichwa cha Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamkubalia.
Salamu alaykum.
Kama nyinyi mnavyoona twari kuwa ni ngoma na ni haramu, ilikuwa alikataa Mtume hapa hapa, Mtume kalikubali. Alafu Yusuf nafikiri utaendelea.
Naam. Ustadh alikuwa na mengi mengine ya kuendelea, lakini nimemkata kwa sababu kuna point fulani ambazo kwamba nimezikumbuka.
Tayeb.
Bwana Taha amezungumza hadithi ambayo kama imepokewa kwa Al-Bukhari wa Muslim, la tatruni kama atrat al-yahudu wan nasara Isa ibn Maryama fa innama abdun min ibadillah faqulu Abdullah. Tushafahamiana au Abdullah, zote sawa. Sasa hadithi hii Mtume SAW sallam, ukiangalia vizuri hadithi hii, Mtume atuambia nisifuni, kwa sababu Mtume asema msinisifu mimi kama walivyo tena al-itra katika nini? Shukran, shukran, shukran.
Wewe tumia tishu.
Al-itra kwa bahati mbaya, wakati nzuri kidogo kama hiyo ni hivyo hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Tushafahamiana, sio? Al-itra ni katika mujawazatul hadd fi al-madhi au fi thana, yani ni kuvuka mpaka katika kusifu. Kwanza hii ni dalili ya kuonesha kuwa sisi twafaa kusifu, lakini tusifanye nini?
Usipite mpaka.
Tusipite mpaka. Kwanza hiyo, kwa sababu Mtume akikwambia ukiambiwa na mtu usifanye hivi kama alivyofanya fulani, na maana fanya, lakini si kama yule tu. Tushafahamu. Vile vile Mtume sallam ashatukataza katika hadithi nyingine, anasema alimwambia jamaa mmoja katika masahaba, la tusalli ka salati ghurab, usiswali kama swala ya ghurab. Ina maana usiswali kabisa.
Tayeb.
Iache hivyo hivyo.
Sasa
Ina maana usiswali kabisa. Basi ina maana basi tusiswali tena, kwa sababu Mtume ashamwambia yule usiswali kama swala ya ghurabu, na huko atuambia Mtume sallam msinisifuni kama walivyosifu kina nani. Ni lazima tujue kitu kilichokatazwa ni kitu gani hapa, na tukizungumza hadithi mpaka tuizungumze vizuri. Hadithi hapa kuna mushabbahun bihi na kuna mushabbahun na kuna wajhu shabahi. Katika balagha ukitaka kuitafsiri hadithi usitafsiri hivi hivi tu, ingia ndani ya balagha ujue hapa kuna mushabbahun bihi na kuna mushabbahun na kuna wajhu shabah.
Tayeb.
Wajhu shabah hapa ni kule kumfanya Mtume Muhammad kama Isa kwa kukachukuliwa Mungu. Da mad'athu an-nasara fi nabiyihim
طيب.
wahkum fihi madhan wahtakimi.
Tayeb.
Tushafahamiana yale waliodai manaswara ya wate iweke kando. Tunataka tuende haraka haraka, lakini tushafahamiana. Kwa hiyo hadithi hii atuambie tumsifu Mtume, lakini tusimfanye Mungu. Nani katika sisi tumfanya Mungu Mtume?
Hapana. Astaghfirullah. Naudhu billahi min dhalik.
Naudhu billahi min dhalika. Kisha Mtume mwenyewe ashasema kuwa katika hadithi ya kuwa Mtume amesema kuwa Yaisa katika mafhumu ya hadithi ni kuwa jaziratul arab yaisa an yaabuduni. Katika mafhumu ya hadithi ni kuwa jazira ya Arab si rahisi, haitopatikana kuwa kutakuja na watu ambao kwamba katika Waislamu wataniabudu mimi. Kwa hiyo maulidi haya yasomwa Shamu, yasomwa kila sehemu. Na sasa hivi dakika ni kidogo, tunataka tuzungumze habari ya maulidi kufaa kwake na kukosa kufaa, lakini ndugu zetu mpaka sasa hawajatuonesha kuwa dalili kutuonesha kuwa dalili maulidi ni haramu au mpaka sasa hawana kwenda huku na huku. Na ustadhi taje huyu Sheikh Salim nimemtaja kama yeye kamaliza university, haina maana basi kamaliza university ndio shekhe, kamaliza university lakini itakojifurahisha katika kuzungumza.
Umekwisha dakika zako ndugu yangu, pole sana.
Naam.
Shukran, barakallahu fik.
Kwanza umesema kwamba mimi sikukuvudha aya kuhusu maulidi, tumekuvuliza aya hata hapa hukutoa uwe na uwe kunivudha imi maulidi ufaa ama haifai. Imi sisomi maulidi, siyaisi maulidi, mtume hayaisi, Qur'ani haiisi maulidi, haikuzungumza maulidi. Kama maulidi mazazi, hatukuwa kuzungumza mazazi. Kisha wewe umesema kwamba oh, Salim amekuzungumzia hapa maulidi maana yake mazazi, lakini hatukuwa kwa sababu ya mazazi.
Mbele, mbele.
Sisi maulidi tunaopinga ni ile sherehe tulokwambia, ihtifali, ile sherehe ndio tunaoipinga. Ama kuzaliwa, hatukupinga mtume kuzaliwa, bali sisi ndio twaitakidi mtume amezaliwa, kwa sababu sisi twaitakidi mtume ni binadamu. Ama hii ni mwaitakidi hadithi ya mtume. Na maulidi tumejua ni uzushi, yani wakati wa mtume hakukuveko, umekuwa kutoka baadaye, na kama kuveko wakati wa mtume atuoneshe aya. Na Qur'ani ndamvudha karibu zaidi ya mara atupe aya katika Qur'ani kwamba maulidi asomwe. Hakutoa aya kwamba maulidi asomwe, ila ibada zote tumejipacha ndani ya Qur'ani. Tumepata kuoana na kuatana. Je, maulidi ibada kuru tusipache? Twende.
Tayeb.
Kisha ananiambia mimi kwanza tulipoanza muhadhara kwamba Muhammad ulisoma ukakosea, na ukisoma kukosea sivyo inavyotakikana. Sheikh Muhammad akianza hapa alisoma aya akakosea, iye akamrudi. Na tukiregesha kanda tutavona.
Endelea, endelea.
Sisi kwa sisi.
Ngoja, si wakati wako. Leo hii nyote mwaswali misikitini, hamuyawahi kusikia imamu akakosa katika aya akarudishiwa na maamuma? Nkikosa imi si binadamu? Twende.
Enda mbele Sheikh.
Sawa.
Hiyo kwa dalili kwa kuzungumza.
Kisha iye kila kiambo alete aya huyo hapa kututolea isi nahwi. Hatukuwa kufundishwa nahwi, nitamwambia mara ya pili.
Sheikh.
Salim.
Mpe time Sheikh.
Patia fursa bana.
Kwa hivyo ndugu yangu, tumemdai aya atupe katika Qur'ani kwamba maulidi nao ni ibada kama ibada zingine. Kwa sababu kumwambia hivyo maulidi ni bid'a, ni uzushi, hakuna imi si hizi, kwa sababu iye akiingia kitoka madamu huo uko nyumbani mwako uvesedhichu tamamu, ukia nyumbani kwako ukidirika kuna kitu cha zaidi utaweka kustahili, utavuliza vachu nyumbani imi sikuata hii aloecha nyani ama utavudwa uwe kawaida ndio utavuda imi sikuata hii. Kwa nini ilikuva hii kitu gani? Sasa sisi hatuna katika Qur'ani yetu maulidi, wala katika sunna hakuna maulidi.
Tayib.
Iye ndiye anene alitoa kwapi? Na Mwenyezi Mungu anamwambia, anauliza, anasema waman adlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, kwa alifu kisha sija kanena Mwenyezi Mungu anasema ni nani aliyedhalimu zaidi kuliko yule mwenye kumdhulia Mwenyezi Mungu uongo?
Tayib.
Kitabu chake hakuna, hadithi zake hakuna, iye hutuambia ni ibada. Mwenyezi Mungu anasema ni dhalimu upi? Yani katika madhalimu wote vya ulimwenguni hafananishwi na wadhalimu wa kuwa kuwecha uongo, kusema hii dini na si dini. Tuende kwa hadithi iliyoko kwa Sahihi al-Bukhari, inasema katika ukurasa wa 99, atakao wewe unafungua katika internet, atuambia kutoka kwa Ali an Ali radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul la takdhibu alayya, musineneni uongo yulangu, yani mimi kitu sikufanya ini mkanena chume afanyidha, mtume hakutoa amri hiyo, mkanena chume afanyidha, na mwenye kufanya hivyo atafanya nini?
Usinisingizie.
Fa innahu man kadhaba alayya, ule ambaye ataka kunena uongo kunisingizia imi, falyatabawwa, ajitayarishie, ajikutengenezee maq'adahu minan nar, makao yake ni motoni, sio kichi. Yani hapa kimaliza hapa duniani afanye achofanye, akienda kule atakwenda wapi? Eo hii mimi nikikupa tikiti ama nikikwambia Yusuf tukua huu funguo ndia fulani, ukienda utadirika lango 23, wewe ukienda hongini lango wa 100, utakimbia moyo kwa moyo kwako wapi?
23.
Na huyu mtume anatuambia mwenye kunisingizia mimi uongo, kuna mimi nifanyidha nami sikufanya, Makao yake akienda ni motoni. Na kama mtume afanyida atupe hadithi, na kama Qur'ani iko atupe aya. Endelea bwana Salim.
Sisi kawaida hatupoteze wakati. Sisi tukiendi Mondo tukaenda kule chuba tupate kukosoa inahu mpaka wamalize wakati usio uregesha kwetu. Sikiza, tuendelee mbele sisi. Fudail ibn Iyad asema, Fudail ibn Iyad asema
طيب.
Naam.
amali yoyote haikubaliki sawa mpaka iwe ina ikhlas na ni sawab. Sawa.
Naam.
Qalu ya Aba Ali ma akhlasahu wa ma aswabuhu. Itakuwa ni ikhlas amali ni gani? Amali ikhlas na amali iliyo sawa ni gani? Fudail ajibu asema amali ikiwa ina ikhlas walam yakun sawaban lam yuqbal. Amali ikiwa na ikhlas, umefanya kwa ikhlas, twenda maulidi alhamdulillah, twenda kumsifu mtume, twampenda mtume wetu Muhammad, twampenda, twenda kumsifu, lakini si sawabu, si usawa, mtume hakufanya. Mwenyezi Mungu afanyaje? Haikubali mpaka iwe iko kwenye Qur'ani, mtume alifanya, sahaba walifanya, na wakimpenda mtume. Nilisema zamani, sipendi kurudia, Abubakar akimpenda mtume kushinda wewe shaka. Tena huwezi kusema wewe mpenda mtume kumshinda Abubakar, na ukisema na ukata kichwa mimi. Fa idha kana sawaban, na ikiwa amali ni sawa, iko sawa, wewe uko na wafanya amali kama mtume alivyoamrisha, endeni mkaswali. Tumeletewa hadithi, kuna qiyas kwenye usul, kuna qiyas na kuna qiyasun ma'al fariq, yani wewe piga qiyasi, kumbe huko we watu wakimbilia kwenye jangwa lingine, na wewe ati tumeletewa kiasi kwa yule anayeswali haraka haraka, mtume akamwambia hukuswali, kwa hivyo tusiswali. Hizo si kiasi wala tuingilii sisi hizo. Isi utodhi mondo henda mbele, twende mbele. Ikiwa amali utaifanya ina ikhlas lakini si sawa, amali hiyo ya nini?
Haikubaliwi.
Mwenyezi Mungu haikubali. Na kinyume na ikiwa amali wa idha kana khalisan, ikiwa umefanya kwa ikhlas, hakuna ria, umeenda msikitini mashallah, Mwenyezi Mungu amekuamrisha, Mtume alikuwa atuamrisha tuswali, tumeenda kuswali khalisan kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini ukaenda kule ukafanya amali haiko kwenye njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na hivyo,
طيب. Naam, sasa alayhi.
amali kama yako, Fudail ibn Iyad asema amali kama hiyo Mwenyezi Mungu haikubali. Wal khalisu, sasa amal ambayo kwamba itakuwa na ikhlas khalis, an yakuna lillahi ta'ala, iwe ni kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Wasawabu, na ile ambayo kwamba iko sawa ni gani? An yakuna ala sunna, iwe imeambatana na nini? Na sunna. Mafhumu mukhalafa, tunakwenda kwenye mafhumu mukhalafa, ikiwa amal haikuambatana na sunna, ina maana iko nini? Haikubaliwi. Na Fudail ibn Iyad ndivyo anavyozungumza hivyo. Ninaenda kwa Ibn Taymiyyah rahimahullah, shekhe letu, Iqtidaa sirat almustaqim, wakijua eti upanga mkali huu, waiogopa jamaa akisikia watetemeka.
Mashaallah.
Ibn Taymiyyah asema wakadhalika ma yahdithu ba'd an-nas, na hivyo hivyo yale wanaezua baadhi ya watu, ima manaswara katika miladi ya Isa ibn Maryam alayhi salam. Tunawajua manaswara wana Christmas Day. Tena Kenya ukienda kule siku za Christmas utapata kuna madhehebu lengine wanaitwa Makorino, pia wana maulidi wao, waandamana wavaa makanzu kisha piga ngoma.
Watu wachapchap tumaliza sisi.
Kuna watu wameona na kwa ambao hawawezi waende watawaona.
Hapa pia baki kwako.
Waitwa Korino wale, wasoma maulidi kama wewe unavyosoma.
Waislamu.
Makristo.
Wakristo wasoma maulidi kama wewe unavyosoma, ndio hao jamaa wakawaigiza kule. Au waima mahabbatun linnabii sallallahu, au wale wanaifanya kuwa sisi tuwafanya twampenda Muhammad au twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ta'dhima, na kumtukuza. Wallahu qad yuthibuhum, na wakidai kuwa Mwenyezi Mungu atawalipa au watapata thawabu ala hadhihi almahabba, kwa kumpenda huku Mtume sallallahu alaihi wasallama, wal ijtihadu, na kujitahidi huku, la ala albid'i, kwa kumchukulia maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni idi. Tunajua mfungo sita ameandama, kuna siku ambayo kwamba ni siku kuu itakuja mwezi 12, pamoja na watu kukhtalifiana. Kwa hakika fa inna hadha, hakika hili jambo aya haya lam yaf'alhu salafu, masalafu hakuyafanya. Ibn Taymiyyah endelea mpaka mwisho asema kuwa wa inma kamalu mahabbatihi, hakika kukamilika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa ta'dhimihi, na kumtukuza, fi mutabaatihi, ni katika kufanyaje? Kumfuata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na yoyote atakaye kupata Thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye jambo mtume alilokuja nalo.
Siyate.
Ukienda kinyume na mtume utajua mwenyewe.
Endelea.
Wa ta'atihi wa ittiba'i amrihi, na kumtii yeye mtume sallallahu alayhi wasallama na kufuata maamrisho yake, wa ihyai sunnatihi, na kuhuisha sunna zake. Jamaa naouliza swali, mtume ametuachia sunna nyingi, tutazifanya sisi? Hatuzifanyi. Hatuwezi kuzifanya. Kuna sunna nyingi za mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kuzikamilisha, hatuzifanyi.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kwa nini kwanza tusifanye sunna za mtume kisha tena tuangalie bid'a? Tuangalie hili nalo jamaa alifanya ni zuri, manasara afanya lile zuri kwenye Uislamu, leteni tutieni. Basi Uislamu ungekuwa umejaa, hakuna nafasi sahihi. Kila tunalolona nzuri tutieni tu,
طيب.
Kwanza tufanye nini kabla?
jaza tu, basi lingejaa jamaa.
طيب.
Maana hapa kuna nini? Kila jambo zuri likionekana hili zuri hufaa kutiwa, tutieni. Lakini wakwambia kama toka wakati wa mtume miaka 1400 ingekuwa hiyo dalili iko na wanazuoni wajua kuwa yawezekana kujazwa, basi ingekuwa wale wabajuni hunene kungekuwa kipata, yani ingekuwa imejaa hiyo kwa hiyo, yani kusuka kwa hiyo. Kwa hivyo hii ni kauli ya Ibn Taymiyyah kuwa tumfuate mtume sallallahu alayhi wasallam.
طيب.
Nenda mbele mimi.
Shiridi nini?
Sufyan ibn Uyayna rahimahullah asema, hao wanazuoni shekh, na wao wakubali, wao wengi wao mashafii. Hatujaenda kwa mawahabi sisi, mashafi au mashafi wenyewe wengine mawahabi kumbe. Asema huyu Sufyan ibn Uyayna, albid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah.
Subhanallah.
Si mimi wala si Muhammad ibn Abdul Wahhab, ni Sufyan ibn Uyayna, na wao wanamjua. Bid'a yapendeza zaidi kwa iblisi kuliko maasiya. Kwa nini Sufyan ibn Uyayna wasema hivi? Sijui nisimame kidogo hapa, lakini ngoja tuendelee mbele kisha nitawaelezea kwa nini nasema hivi. Lianna al-ma'siyata, hakika ya maasiya, sisi tuambiwa hatujui kusoma na subhanallah, yuthabu minha, yutabu minha maasiya. Mtu akufanya maasiya, mtu akufanya maasiya anakuja akatubia. Mimi fulani leo ameenda kuzini, ajua amefanya nini maasiya, amemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kufa kwake Mwenyezi Mungu atajua amemwasi Mwenyezi Mungu siku moja, atafanya bidii atubie, ajua alifanya dhambi. Sufyan ibn Uyayna anasema hivyo, wal bid'atu, na bid'a la yutabu minha, mwenye bid'a hatubii. Wengi wanasoma maulidi ikiwa wao wakubali kuwa bid'a hutubii. Kesho mbele Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataenda kukushika, kwa nini ulifanya hili jambo? Mtume alikuwa hajui, kwa nini kufundisha? Utaenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo huyu mwanachuoni asema bid'a na maasiya, maasiya ni Iblisi apenda mwenye kufanya bid'a kuliko nani anayefanya maasi, kwa sababu maasi utamuasi Mwenyezi Mungu na hakuna kamilifu, kila sote tumwasi Mwenyezi Mungu. Lakini ukishamwasi unajua mimi siku fulani mwasi Mwenyezi Mungu, waweza utubie, lakini maadamu wafanya bid'a waweza kufanya bid'a zako, na kuna hatari ndugu zangu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, turudini nyuma. Sote tulikuwa huko, tulikuwa tumezama. Mimi mwenyewe wallahi naapa Mwenyezi Mungu, mimi niliko siku moja nitakumchinja mtu.
Ametusifu tuna sauti kwanza tu.
Mimi siku moja wallahi naapa Mwenyezi Mungu, kabla sijaja huku nilipokuwa huko nilikuwa nitakuchinja mtu shekhe,
Kisa na maana.
kwa sababu nilikuwa huko wenye kupinga walikuwa nini, nilikuwa tayari kuua mtu mimi wallahi naapa Mwenyezi Mungu, lakini nilikuwa sijui kumbe nafanya dhambi. Twende, nimeambiwa kidogo, kuna wenzetu walisema tudarie kidogo za urongo ngani za nini ngani, kwa sababu time zimekwisha.
Fukua fukua, nikwambia, wacha kupapasa
طيب طيب.
Dakika bado moja, chap chap, twende.
papasa, fukua fukua.
Tupe ukoko.
Nitakuuliza wenzangu, ni swali nitauliza, ikiwa wakati wa maswali pia waweza kunijibu na waweza kuniuliza pia. Kwenye Barzanji kuna mahali wanatakat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsuni al-arabiyya.
طيب طيب
Sallallahu alayhi.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Sijajua kwa mtajo mtume hapa kwanza.
طيب.
Mtume hajatajwa tu sallallahu alayhi jamaa tusalia wanyama tusalia mtume hapa. Moja kwanza, hiyo ni moja.
سبحان الله.
Tusalia nyama wanataka bihamlihi kullu nyama.
Kwa sababu hapa wana tafsiri kwanza hii.
Pili ni sera gani, mwanachuoni gani ambaye amezungumza kuwa wakati mtume ilipobeba mimba yake wanatakat bihamlihi kulla dabba, kila mnyama liquraish, ambayo kila mfano ina maana kwa wanyama wale walio kwenye Maka na area za Maka walizungumza kwa fasaha lugha ya Kiarabu. Ng'ombe asema yeye, jamaa mmejua bwana mtume mimba yake kabebwa. Ngamia buliza, tushapata habari bwana, na watu wasikia fasaha la alfili la Arabia. Jamaa mambo yaingia akilini. Hai maulidi tusoma sisi shekh.
طيب.
Ni sera gani, ni mwanachuoni gani wa sera amezungumza?
Kisha basi Allahumma salli sallim alayhi.
طيب.
طيب.
Tayib.
Ikiwa wanyama na ikiwa imezungumzwa jamaa, wallahi watu wangehama Maka, wallahi lazima watu jamaa ngamia wazungumza tukati tu, mbuzi azungumza, kuku azungumza, si twakatu. Jamaa, kuna na vitu yataka binadamu tia akilini wewe, sio ukiwaambia wale wewe dubi waandama tu, wewe kile unalosikia twende twende shekhe, uliza wale manasara shekhe, nani Ukristo Wakristo shekhe wanajua wadai kwa wao kwenye haki na wako tayari kujadiliana na wewe au hajadiliana, lakini hawako kwenye haki shekhe, wako kwenye batil. Lakini angalia, waenda kanisani hawaulizi wao, wanaloambiwa wakubali, na sisi tukubali. Waenda wasomea wanataka bihamdi, wapiga Allahumma salli sallam alayhi. Mimba imebebwa na mnyama azungumza. Mnyama huyu alizungumza siku gani jamani? Nani yawezekana ngamia azungumze? Kila daba si nyama, afadhali kama ni nyama moja angezungumza kala kidogo ingekuwa maakul, lakini wanyama wote walioko Maka na area ya Maka kila nyama aliyoko Quraysh alizungumza. Vipi bwana? Naendelea mbele. Imam Maliki rahimahullah asema, Imam Maliki rahimahullah asema
Dakika kwisha.
يلا خلاص يا شيخ سالم، شكرا وبارك الله فيك.
Itakuja mtu atakuuliza swali Imam Maliki aweze kuuliza.
Najua utakuitisha ukoko.
Haya.
Ndio tuliotaka moja kwa moja.
Yusuf.
Mikono watu watano tu 10 wabakia hajanyosha mikono.
Yusuf, tulia. Mahmud.
Tumesema rai watu wengi, watu wengi.
Dakika 5 kwa dakika 15
Dakika 5 maswali kiyama.
Abdulhakim, takafahamu dakika 5 maswali hakuna. Tumaliza funga tutakwenda.
Tumeongea dakika 5 5 hamvudi maswali. Mmekubaliana?
Kwa sababu usikilizeni jamaa, kwa sababu nyinyi mmekuja hapa, kazi yenu kuwasikiza watu wanajadiliana.
Kabisa.
Sawa, maswala ni mambo ya baadaye ikiwa kutakuwa na nafasi.
Hawa si lazima kuuliza maswali.
Pamoja na hayo Yusuf, pamoja na alosema ustadh,
Watu rai wanasikia lazima wavute.
Pamoja na alosema na ustadh, kama mimi nimekuja hapa akili yangu iko hivi. Baada ya kusikiza mjadala akili yangu enda hivi na hivi. Niondoke hivi na hivi.
Haiwezekani.
Itakuwa si fresh.
Mjadala haujamalizika.
Umekwisha mjadala.
Hizo dakika
Mbona mnakimbia hoja jamani?
Sawa,
hizo dakika 5, hizo dakika
Yusufu tulikualika saa 11.
Kawaida ya mazungumzo katika mjadala. Rahim.
Vasha saa kwanza.
Alhamdulillah, umewasha kabla sijaanza. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunashukuru kwa yale yaliyopita mpaka sasa, na nasikitika sana kwa kuwa ndugu zetu mpaka sasa hawajaizungumza glasi, wanazungumza kinachotiwa ndani ya glasi. Sisi twazungumza maulid, hatuzungumzi ndani ya maulid. Tukubaliane maulidi yafaa, halafu tuseme kuna vitu fulani havifai, wanataka bihi sijui ni nini hizo, kama ni haramu tuzitoe, tulete kitu safi. Sawa Kwa hiyo tusiseme kwa ni kuna vitu maulidi yafaa haifai.
sawa sawa.
Kwa sababu gani? Wenzetu wameshindwa kuleta maana ya maulidi mpaka sasa, hawajaleta au wameleta? Hawajaleta. Tutawapatia sisi maulid asili yake min walada yalidu maulidan, inakuja katika almasdar almimi. Katika masala ya kisarfa utapata inarudi katika nini? Masdar ya mimi, walada yalidu maulidan, mazazi katika lugha. Ushafahamu? Lakini katika sharia
vitu vingine sitoshe, taratibu taratibu.
Kwani kuna mjadala mwingine utapangwa tena kama huu?
Basi
Tutapanga.
Basi tutafupisha kidogo.
Basi tupeni maswali. Basi tupeni maswali.
Ngoja namaliza, ngoja namaliza. Huyu bwana akasema kuwa hapa, ngoja, don't talk. Huyu bwana akazungumza sasa hivi masala kullu bid'atin, akasema kuwa hivyo watasahihisha sisi nahwu nini. Tumekuja hapa tusome kiilmu, hatukuja kusoma kibarazani.
Tayeb.
Ha? Ukiwa unasoma hadithi isome sawa sawa, ukisoma aya soma aya sawa sawa. Tushafahamiana?
Naam.
Umesoma wewe ukianza tu kwa ya nini ya Ibn Taymiyyah ushaanza kusaga katika nahwu. Akati wakadhalika ma yahdithu, wakadhalika ma yahdithu. Hii asili yake wakadhalika ma yuhdithu min ahdatha yuhdithu.
Tayeb.
Sawa? Wakadhalika ma yuhdithu ba'dhu an-nas. Tukiendelea mbele huko Wewe umetoa kitabu chako cha Iqtida al-Sirat al-Mustaqim, rudi hapo hapo.
Tayeb.
Huyo huyo Ibn Taymiyyah anasema nini? فتعظيم المولد واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس ويكون له فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه
طيب.
اللهم صل وسلم عليه ربي وسلامه عليه.
وسلم. Nani huyo?
Nini ngapi?
Nitawaeleza kila kitu.
Safha ya ngapi?
Nitawapatia kila kitu, usiniulize, si kazi yako sasa hii.
Sasa lazima utoe.
Sasa anafaa kuzungumza sasa hii. Sasa zile nikimuuliza sifai kuzungumza. Ala.
Mahmud, iko.
Mahmud.
Hiyo iko
Mahmud. Sasa zile mimi nikimuuliza ulisema nini katika time yako? Wakati wake ndio time yake.
Wapi
wapi wapi wapi wapi wapi?
Naam, احفظ
Huyo huyo Ibn Taymiyyah.
Tafsiri si hatujui Kiarabu.
Hiyo mimi
asema fata'dhimu al-maulidi, kutukuza maulidi, kutukuza maulidi.
Nani huyo?
Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Iqtidai Sirat al-Mustaqim Ibn Taymiyyah, tabaa ya ngapi? 1421. Wapi? Darul Fikri bi Beirut, Lubnan. Safha ya ngapi? 269. Ya kwanza hiyo. Alafu pia tuna tabaa nyingine, si tabaa moja sisi. Tabaa nyingine vile vile imetaja katika tabaan akhar Darul Ma'rifa, sio dariani hiyo.
Maarifa.
Ile ya kwanza ni Darul Fikri, hii ni Darul Maarifa kwa sababu sisi tunatoa fikra na watu wa maarifa. Katika safha 277 kataja masala haya maulidi anasema fata'dhimu al-maulid, na hakika kutukuza maulidi, watikhadhuhu na kujailia ni wakati wa season fulani kama shahri Rabiul Awwal, wakati wa Maulidi Mtume sallam. Kad yafaluhu baadhi an-nas, kwa tafsiri wanaweza kufanya baadhi ya watu, wayakunu lahu fihi ajrun adhim, na ikawa wao watapata thawabu tena adhim, si mchezo, si nini, adhimun lihusni qasdihi. Tunataka tusikizane jamani, concentrate what we talking about. Tushafahamu sio? Hapa wayakuna lahu ajrun fihi, wayakuna lahu fihi ajrun adhim lihusni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu kwa sababu ya nia yake nzuri na kwa sababu yeye ya kumtukuza Mtume Muhammad.
alaihi wasallam. Ala nabi,
Huyu ni Ibn Taymiyyah. Sisi tuna aqwali al-Imam, tuna maqala Imam Shafi'i, tuna maqala ya Maliki, Hanbali, madhhabu yote manne, Ibn Hajar al-Asqalani, sijui Ibn Hajar al-Haythami. Sasa hivi mimi sina dakika, mimi nataka nitaje sasa hivi silsilatul ulama waliotunga maulidi. Nianze sasa hivi. Abidina huyu. Sharh
Kuna part 2. Kuna part 2 dakika jamaa.
Kuna part 2.
Bado
simamisha hiyo. Utazungumza haraka haraka. Au niendelee kidogo niwataje watu watatu wanne hapa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Wal aqibatu. Dakika shakarogeka hiyo.
Wewe tulia. Zuie wewe.
Tushafahamiana. Al-Hafidh al-Iraqi fi Sharh Mawahib al-Ladunniya.
Dakika mbili hizo.
Hizo sharibika.
Tushafahamiana sio?
Ni maharibu dakika.
Kisha asema kullu bid'atin dalala. Hadithi kullu bid'atin dalala. Kullu bid'atin al-kullu huna hunaka kullu al-juz'iyya wa hunaka kullu al-kulliyya. Hii ni kullu al-juz'iyya. Kwa sababu Mtume ashatuambia katika hadithi nyingine, man ibtadaa bid'atan dalalatan la yurdhi Allah wa rasulahu falahu wizruhu au fa alayhi wizruhu wa wizru man amila bihi ila yawm al-qiyamah au wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamah.
Tafsiri.
Hadithi yasema yoyote mwenye kuzusha, imefana kule bid'a, lakini ile bid'a Mtume kaibanisha huko kwa sababu ajua kutakuja watu watafahamu vibaya, akawafafanushia kwa hadithi nyingine, akamwambia man ibtadaa bid'atan dalala.
Shukran.
Si bid'a yote. Hadithi imepokewa na Imam Tirmidhi.
Shukran na barakallahu fik.
Shamaliza.
Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Sisi tunaenda mbele, haturudi nyuma. Kila bid'a dhalala, kila saa yatajwa. Nasema hivi, Imamu Malik rahimahullah, kwanza kabla ya Malik narudi mimi nimesoma kitabu Iqtida'u Siratal Mustaqim, nyote mmeenda madrasa na nyote mjua Kiarabu. Sawa? Si karatasi maneno ya kunukuu. Ukija na kitu kuja, ukija vichani kuja na bunduki yako. Usije na usimbo kisha ukasema fulani kabeba bunduki. Wewe wako ni usimbo, wangu bunduki sha. Iqtida'u ya Ibn Taymiyyah ndio hii hapa. Asema Ibn Taymiyyah na yote wanaizusha watu kudai kuwa wao wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fa inna hadha lam yaf'alhu salafu, masalafa hawakufanya.
Maneno ya Ibn Taymiyyah Iqtidau Siratul Mustaqim, chukua pale, usiniletee kikaratasi ukaniambia mimi nimekuja vitani kuna kuja na bakora, mimi nabeba bunduki nitakuua. Na ukifa umekufa.
طيب.
Twende,
Shaona?
Tumekuja kuana hapa.
mimi najua utamaliza.
Kwa hivyo Ibn Taymiyyah
Tumekuja kufundishana.
Si mazungumzo yako.
طيب.
niache mimi sisemi naye.
Yeye pia alitia.
عفوا يا يوسف، من فضلك.
Twende, nataka kutoka katika maudhui ule.
Kwa hivyo Ibn Taymiyyah asema maktilafi nas fa innahu la,
Ushamuonesha hii, twende.
ndio nafikiri hii tulisoma zamani sisi
Twende huko.
Soma swali haya, soma.
hatuendi tukirudia rudia.
Si kazi yako, usiharibu maudhui.
Imam Maliki rahimahullahu asema,
Mimi nasawa wallahi, nasawa poleni, mimi nafanya makosa.
من فضلك، من فضلك.
mimi sirudi vitu, mimi nilisoma zikasomesheka. Imam Maliki asema rahimahullah, man ibtadaa fil islami, kisha nilisema man ibtada'u, man ibtadaa fil islami, atakayezua katika Uislamu kama wa jamaa walizua wasema maulidi ni dini.
نعم.
Maulidi si dini. Na aya tumetoa, Mtume alitufundisha namna ya kumswalia, lakini fa innaha la ta'mal absaru
اللهم صل وسلم عليه.
Walakin qulubu allati fi sudur.
walakin ta'mal qulubu allati fi suduri.
Mashaallah.
طيب.
Nyoyo, macho mtu huona, lakini nyoyo vipofu hatuoni.
Tabarakallah.
Na ikiwa sisi tunaweza kuongoza, sisi hatuwezi kumuongoza huyu. Ingekuwa binadamu huweza kumuongoza binadamu mwenzake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angemuongoza ami yake.
اللهم صل وسلم عليه. طيب.
Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Imam Malik asema man ibtadaa fil islami, atakaizua katika Uislamu. Huyu ni Imam Malik, bid'atan, bid'a yaraha hasana, akaiona hii bid'a ni nini? Ni mzuri. Leo kuna wanazuoni wamshinda Imam Malik hapa. Asema na hii nao nzuri, ongeza hii nao nini, tia gunia litajaa jamaa. Ile dini iliyokamilika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuwa haikukamilika, tuongezeni kila tunachokiona.
اللهم صل وسلم عليه.
Ya hii nzuri jamani, njoni tuongezeni, tuongezeni. Akiona mtu huyu bid'atan yaraha hasana, akawaona hii ni mzuri, faqad zaama, basi mtu huyu ajue, kad ni ya tahqiq, ajue kuwa anadai Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama khana risala, naudhu billahi min dhalika, amekhini risala.
Bado sisi tuko hapa hapa. Sasa hivi ndio tutafika.
Ukisema hii ni nzuri, tutieni. Amezungumza Imam Malik, si mimi, khana risala. لأن الله يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فما لم يكن يومئذ دينا, ambalo siku ile ya Mtume halikuwa dini, falan yakuna alyawma dina, na leo haliwi dini.
Halivie.
طيب.
Maneno ya Imam Malik hiyo ni full stop, koma, ukomeke.
Na hapa
Ikiwa wakati Mtume kitu hakikuwa dini tena, akaenda kuulizwa tukusalie vipi sisi? Angalau tuseme hakuulizwa hiyo, aliulizwa akaambiwa vipi waswaliwe wewe? Akasema bwana, kuniswalia mimi sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
tuambiwa kuifahamu hiyo.
Ikiwa haikuwa dini siku ile, haiwi leo.
Hivi leo.
Na ikiwa mwanamke alienda kumpigia Mtume tari, Mtume akalikubali kwa dini, basi baada ya kupigiwa na mwanamke alipigiwa tena. Hiyo hadithi sisi tumesema dhaifu, imesahihishwa, sahihishwe. Ikiwa imekuwa dini, haisha kuwa dini. Masahaba wote waliona na ni jambo zuri, mbona hukulipiga tena hilo tari? Swali hilo tari
طيب.
Kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala.
si zao hizo, utakwambia si zetu, usisende haya ambayo kwamba si nini.
Tumalize.
Shukran.
Mashaallah.
Kila mtu mpe kwa sisi tuwapa kwa saizi zao. Hiyo yake hiyo.
Usiwaongelee.
Mara nyingine kutakuwa nini? Alafu nimeambiwa mnasema yale yako kwenye glasi, niseme glasi kwanza.
Challenge kali.
Sisi tumetoa haya. Mtume aswaliwa vipi? Tushamaliza. Maana ya maulidi tumesema. Kisha twaja ndani. Sawa? Twasema wewe kusoma maulidi, wewe sema Allahumma salli wa sallim alayhi, zuka la Mungu, hujui unasema nini? Ngamia hawakuzungumza Kiarabu, wasema Allahumma salli wa sallim alayhi, Mtume wa sallam, Mtume wa sallam ngamia hapo. Qasas za urongo. Halafu kuna na shirki ndani yake, na time hatuna sisi. Kuna mambo ya shirki, kuna
شكرا.
Time
sifa ambazo kwamba nini jaji ni yule
شكرا وبارك الله فيك.
time baya.
Fanya barakallahu fik, shukran.
sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa barakallahu fikum.
Wa alaikum salam.
Sasa tunafunga majlasa yetu
Jazakumullahu khair.
Kama watu wana maswali, kama mtu ana maswali matatu aulize ama mawili.
insha Allah. Kama mtu anaweza kubaki kuuliza masala, mimi nataka natoa udhuru na naona mpaka hapa tulipofikia tufungeni darsa yetu.
Sikia.
Insha Allah tunaweza tukapanga tena.
Sikia.
Naam.
Mimi.
Naona mengine.